Mashindano haya yana tija kubwa sana kwa mama lishe. Kumbuka kwamba mama lishe ndio mwathirika mkubwa sana matatizo ya kiafya ya kutumia kuni na mkaa. Mama lishe anakaa muda mrefu sana kwenye kuni na mkaa, na tunaambia wananchi wengi wa Tanzania wanafariki kila mwaka kwa kutokana na matatizo ya kupumua au matatizo ambayo yanatokana na madhara ya kuni na mkaa. Sasa kati ya watu naweza kusema pengine mama lishe wakawa waathirika wakubwa sana. Kwa hiyo ni jamii ambayo sasa hivi sisi tunajaribu kuihamasisha iwe jamii ambayo isiguse kabisa kuni na mkaa, kwa sababu wao, kumbuka, wanakaa muda mrefu sana kwenye kupika kila siku ya Mungu ndani ya siku 365. Maisha yao yapo huko, biashara zinalenga hiyo kitu. Kwa hiyo wale wakijaribu kubadilika, na ndivyo hapo watapookoa sasa afya zao na maisha na ustawi wa jamii. Ndio mashindano makubwa sana ya mapishi hapa mjini Mbeya. Lengo la mashindano haya ni katika muendelezo ule ule ambao Oryx imeanza, jinsi gani mwananchi anaweza akaadapti matumizi ya nishati safi kupikia kwa kila mapishi yake hapa Tanzania.
Imetusaidia pakubwa, maana mwanzo tulikuwa tunatumia kuni, mkaa na hivi vitu huwa mara nyingi vinatupotezea muda. Kwa baada ya kuja hii programu, vitu tunaweza kumanage muda kupitia hii program. Na kingine, hii programu imetusaidia watu wengi sana. Unakuta sisi wengine macho tumesababishiwa kuumwa kwa sababu ya mioshi, kutumia kuni sana, unakuta na asili mishipa ya macho, unakuta macho hatuoni vizuri. Ila hii programu ilivyokuja, nahisi hatutapata shida kabisa. Kama mama lishe akiwa anatumia mkaa, anaweza akapoteza sana muda, unakuta ameelemewa na wateja, akoleze jiko la kwanza, akoleze jiko la pili, hadi aje amalize apike, amalize oda za wateja, anakuwa amechelewa. Kuna muda wateja wanasusa. Hii inatuharakishia muda. Naweza nikafanya mimi hapa sasa nikapika wali, huku labda nikawasha gesi nyingine nikapika kingine. Ndani ya muda hata sio mwingi chakula kinakuwa tayari, tofauti na vile ambavyo tumekuwa tunatumia mkaa, tuwashe, tutafute vikuni, tukoke, tupepelee, uwake, muda unakuwa umeenda.
Kwa mimi kwa upande wangu tamsapoti mama kwanza kwa kusaidia kutoa elimu katika jamii juu ya matumizi sahihi na bora ya nishati. Hapo tukiwa tunazungumzia nishati ya gesi. Na washauri watumie nishati bora kwa ajili ya kutunza mazingira, ili sababu tunapozungumzia matumizi ya nishati bora moja kwa moja tunaelekea kwenye gesi. Hivyo basi tunaweza kwa kutumia gesi tunaweza tukayaokoa mazingira kutoka kwenye uharibifu ikiwemo ukataji wa miti. Ningependa wazidi kutoa elimu kwa wananchi jinsi ya matumizi ya nishati bora ya gesi.
Nimefurahishwa sana na mashindano haya, yanatuletea hamasa kubwa ya kutumia nishati hizi za gesi na kuepuka kuharibu mazingira kwa kupitia kupikia kuni, mikaa. Kiukweli tutaendelea kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kupambania kutunza mazingira hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Tutatumia mitungi ya gesi kwa kupikia na tunaona ubora wake, chakula kinatoka vizuri. Mimi kama baba lishe, hivyo pia kwangu kama mimi ningetoa ushauri, wapishi wengi wangekuwa wanatumia nishati hizi za gesi kwa sababu ni nzuri na zinawaisha chakula kwa haraka na zinatoa chakula vizuri.